Mshambuliaji wa klabu ya Al Nassr na timu ya taifa ya Senegal Sadio Mane, siku mbili nyuma amefanikiwa kufunga ndoa na mpenzi wake Aisha Tamba ambaye amekuwa mchumba wake kwa muda mrefu sana, na amefunga ndoa siku kadhaa kabla ya kuelekea kwenye michuano ya AFCON ambayo inafanyika nchini Ivory Coast. Na tunakumbuka kwamba Senegal wako kundi moja na Gambia, Cameroon pamoja na Guinea. Kwa hiyo Sadio Mane akiwa kama captain wa Senegal ataiongoza timu yake ya taifa ya Senegal kukipiga ambayo michuano inaanza tarehe 13 nchini Ivory Coast. So Sadio Mane amefunga ndoa na mrembo wake huyu Aisha Tamba ambaye kwenye mahusiano amekuwa naye kwa muda mrefu sana na ameamua kufunga ndoa. Watu wengi wamekuja mitandaoni na kuanza kusema kwamba huu ndio mwisho wa Sadio Mane baada ya kuoa na vitu kama hivyo, hatafanya vizuri kwenye michuano ya AFCON na vitu kama hivyo. You see, stories zimekuwa nyingi sana na hatujajua labda kwa nini ameamua kufunga ndoa kabla ya kuelekea kwenye AFCON. Labda angemaliza AFCON kwanza alafu ndo afunge ndoa. Watu wengine wanasema sheria za kuishi nchini Saudi Arabia inawezekana zinamkandamiza, you see, kwamba lazima aonekane kwamba ana cheti cha ndoa ndo aweze kuishi na mwanamke na vitu kama hivyo. Kwa watu wanazungumza vitu vingi sana ambavyo labda vimemsibu Sadio Mane kuweza kufunga ndoa na mpenzi wake. Wengi wao wanasema kwamba angefunga ndoa baada ya michuano ya AFCON. Huenda huyu mwanamke Aisha Tamba kando nguvu yake kubwa sana ya Sadio Mane kucheza vizuri, ndio maana ameamua kumkaribisha, kumchukua kabisa kuishi naye, na of course amefunga ndoa alafu yeye akaelekea kwenye michuano. Kwa hiyo jamaa hajaenda hata honeymoon wala nini yani. Na jamaa kama kawaida yake waga hapost chochote, na kama unavyojua siku kadhaa nyuma alizindua uwanja wake wa Bambali kule nyumbani kwao na hakupost chochote. Kwa hiyo pia amefunga ndoa na mpenzi wake Aisha Tamba, hajapost chochote, kama unavyoona kwenye clip ya video hapo wanavyoonekana wanaongea na mpenzi wake, wanapiga story, wanacheka na nini. Of course shout sana kwa Sadio Mane kwa sababu amekamilisha nusu ya dini bwana. Kwa Waislamu wanasema ukishaoa unakamilisha nusu ya dini. Wewe una maoni gani? Unahisi Sadio Mane atakata upepo baada ya kufunga ndoa akienda AFCON? Na unahisi huu ndio mwisho wa Sadio Mane? Mimi naitwa Almaro kutoka Bongo5. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Asante.
Be careful, be careful, baby, ndax tomorrow you don't know. Boo buggulee gaañu, bul ca daw bay daanu. Be careful.
Loxo bi rek Sadio nga xool madame. Teel loxo bi rek, bul biisu. Teel loxo bi rek. Voilà, voilà. Ah. Teel loxo bi rek Sadio nga xool madame.
Fi nga toll ci man tey mel ni géej, amul limit, no no limit. Dama la wóolu nga ñëw bañ a. Fi nga toll ci man tey mel ni géej, amul limit, no no limit. Dama la wóolu nga ñëw bañ a. Fi nga toll ci man.
Jege ko bu baax, jege ko, jege ko, jege ko.
Jege ko, jege ko madame, na nga ko sori.
Da nga ko sori waa, jege ko bu baax. Laal sikkim bi noonu nga xool ko.
Sadio pare nañ.
Laal sikkim bi saa yoo nga saa yoo xool ko, saa yoo xool ko.
Wóolu naa la, wóolu wóolu naa la, ay ay ay, wóolu naa la, wóolu wóolu naa.
Bu mu lay gis ngay dund daf may dundal baby, su mu lay gis ngay reetaan daf may dundal waaye. Bu mu lay gis ngay dund daf may dundal baby, bu mu lay gis ngay reetaan daf may dundal waaye. Xool ma ci bët ma xool la ci bët.
Monsieur et madame Mané. Sadio xool. Xool ma nii.
Xëccal si. Non, non. Eh.
Xool ma nii.
Xëccal si. Non, non. Eh.
Pour.
Waa kay madame, ah ah ah, madame, xëccal sikkim bi rek, xëccal sikkim bi. Ok, très bien. Aca, ok, ah ah ah, deux, ah ah, deux.